Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akubariki sana mtazamaji unayeendelea kufuatilia mahubiri haya na mafundisho haya. Tuko kwenye somo letu katika asubuhi njema ya leo, ikiwa leo tarehe 15, asubuhi njema, kwamba fahamu nguvu ya maombi ya asubuhi. Fahamu nguvu ya maombi ya asubuhi. Jana nilikwambia jambo la kwanza ni shukrani, lakini leo ambalo tutalifanya jambo la pili, pata mwongozo wa siku mpya. Pata mwongozo wa siku mpya. Kabla hujaanza chochote, pata mwongozo wa siku mpya. Omba Bwana akutangulie, akutangulie katika siku yako mpya ambayo ni ya leo, ukayatende yale yote aliyokusudia uyatende katika siku hii ambayo Bwana amekupa, lakini usitoke nje ya mpango wake, ili siku yako isiwe ya bure rohoni na mwilini. Hakikisha sana unakaa katika mstari ukimsikiliza Roho Mtakatifu anakuambia nini kwa habari ya siku ya leo. Kitabu cha Mithali sura ya 16, Mithali 16 mstari wa 5 wa 3, Mithali 16 mstari wa 3 anasema, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Ndugu yangu, nguvu zako hazitakusaidia katika siku ya leo, lakini pia akili zako hazitakusaidia katika siku ya leo, na hata hivyo uzuri wako hautakusaidia katika siku ya leo. Inawezekana pia unajiona ni mrefu, hautakusaidia katika siku ya leo. Unamhitaji Mungu akusaidie. Wewe ambaye unanitazama katika asubuhi ya leo, natamani tuombe pamoja. Basi unaweza ukafumba macho, nikushirikishe maombi haya na nikuombee baraka za Bwana ili siku ya leo iwe nzuri na yenye mafanikio. Basi hebu tuombe. Baba yetu, nakushukuru sana kwa kutuamsha asubuhi katika siku ya leo. Umemwamsha huyu baba, umemwamsha huyu mama, umewaamsha hao watoto, umewalinda katika usiku wote mpaka leo wako hai. Baba, nakushukuru. Asante kwa ajili ya mchungaji anayetazama na viongozi wengi wa dini wanaotazama. Bwana, ukawatendee makuu. Niko mikononi mwako tena, tunawakabidhi mikononi mwako. Baba yetu, tunaenda kinyume na kila nguvu zote na ila zote, roho zote za mwovu shetani, roho za magonjwa, vifungo vya magonjwa, roho za umasikini na ufukara, roho za taabu, makwazo, nguvu zote za mwovu ibilisi zipate kushindwa katika jina lako Yesu. Baba, namweka mikononi mwako. Tazama huyu anayeumwa, mwingine anaumwa mgongo, mwingine anaumwa kifua, mwingine huyu anayetazama pengine anaumwa tumbo. Baba, nafuta maumivu kwa mamlaka yako, kwa jina lako Yesu. Na haribu kila mipango ya ibilisi na magonjwa na roho zote za kuzimu zipate kushindwa katika jina lako Yesu. Baba, ukambariki katika siku ya leo anapoianza asubuhi, ukamlinde mchana na ukamlinde jioni, na hata Bwana akapate faida katika siku ambayo Bwana umemuitia. Baba, nakushukuru tena kwa ajili ya huyu msikilizaji na mtazamaji. Bwana, ukampake mafuta mabichi. Ninaomba haya ni katika jina lako Yesu Kristo uliye mwokozi wetu. Baba yangu, naomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki sana. Usisahau kuendelea kusubscribe channel hii na kulike na kushare, pengine hata watu wengine wapate maombi haya kabla wewe hujaenda kazini. Usiache kuomba kabla hujaenda kazini. Mungu akubariki sana.